Aliona mimi ni muongo, mdanganyifu, siaminiki tena.
Mlimaliza aje kufuata jana? Sasa vile mlirudi kejani.
Alisema hataki tena, hataki kabisa, hataki hata kusikia jina langu. Siwafuati na tena maisha yake. Ikabidi alipoondoka mimi nikamfuata hivyo hivyo kilazima lazima, hata kama kwenda kunisikiza. Kufika nyumbani nikapata amechukua vitu vyangu vyote amevitoa nje, hata kunisikiza kabisa kabisa kabisa, amekataa katakata. Si sawa mume wangu, nimekosa.
Ili uaminifu nimekupatia wewe muda mrefu, yani najitesa sababu yako, bado unafanya haya yote.
Najua mume wangu, sikufanya makusudi mume wangu, yote ilitokea kabla unioe.
Eh?
Nisamehe mume wangu,
Achana na mimi.
Mbona hukumwambia tu kweli?
mume wangu. Sandred, Sandred, mume wangu, mume wangu.
Mbona hukumwambia ukweli? Mbona hukumwambia? Nisaidie mic yangu basi. Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite sunny from this part of Africa. We are talking about County 001 in Kenya. That is Mombasa County, a very beautiful place, one of the most beautiful areas that you can ever wish to visit, with the best sights and sceneries, not only in Africa, but the entire world. And if you're watching us from whichever country you are viewing us from, just take your time, take a minute or take a day, one day. Treat yourself and come to this place. You will enjoy, swim, you can have very warm, very healthy, and very therapeutic. Sitaki kuongea mengi sana. It's a very sad moment for me and for the entire team. And well, it was quite an unfortunate episode, especially when I met her and the husband. I've tried reaching the husband, but all fertile. Things are fade, and I understand his privacy and I protect him as much as possible. And many could have blamed me, or some could have blamed me. I did my part, just like I do feel. And this is not the first time we are hearing about these stories. It is quite sad. And I want to call upon the experts in this case. When you are planning, when you are getting into marriage, at what stage should someone be honest? At what stage should someone feel comfortable to open up? At what stage should someone just come up and say this and this and this? How early should it be? How late should it be? Because I'm saying this, especially having learned a very tough experience with her. This was a marriage 5 years with a kid, only to notice that she has another kid back at home, 14 years of age. And if you are the man, how would you treat that man? I felt it wise just to read it because I always read. If it was vice versa, I would have done the same. And things have turned out so bad. And I said I have to come through for my sister, she's my young sister. I know things are not good for her, but not a conversation. I also want to listen to the honest side of her because I understand some people are not fully favored by life. And sometimes things can push you to do what you least expected. Asante sana vile umeweza kupita. Na pia nasema pole, ingawaje mimi niliisoma kama kazi yangu lazima ningeisoma tu, na hiyo ndo kazi mimi hufanya, na mengine pia napatanga mengi mengi, hata wale wenye wamezaa watoto si wao na wawekelea mabwana zao, mimi husoma. But yote tisa kumi ni umefika, na nakushukuru sana. Kuna vitu nataka tunielewe na watu pia waelewe, ndio tuweze kukusaidia because yote yashafanyika. Mzee ashajam, ashakufukuza, lazima tugange yajayo, yashapita hayo, tuangalie ni yepi tunafaa tufanye, ni vipi tunafaa tuzungumzie. Labda ukiniambia tutoka mwanzo tu, your upbringing, vile ulizaliwa ukagrow, maisha yako na familia yako vipi? Maybe ukianza toka mwanzo.
Shukuru kupatana na wewe tena. Alafu nimelelewa yaani maisha magumu kutoka udogoni mwangu. Sisi tumezaliwa wawili, mimi na ndugu yangu mkubwa. So mzazi wetu, yani wazazi wetu walikuwa ni watu wajiwezi, tumelelewa tu hivyo wawili. Mkubwa wangu alipofika darasa la nane Alisingiziwa wizi, alisingiziwa wizi, akapigwa pigwa akapigwa na watu mtaani, na ndio hivyo akapoteza maisha.
Pole sana.
Kaendelea kuishi na familia yangu hivyo hivyo, shida shida. Miaka 2 baadaye babangu aliingilia ulevi sana, aliingilia ulevi, stress alikuwa nazo nyingi sana, akaingilia ulevi, pombe ikamwathiri liver, na ndio ugonjwa ukamuua pia. Tukaendelea kuishi hivyo hivyo, masikitiko, kulia, kupoteza ndugu yangu, then babangu ndo pia alifariki. Tukaishi hivyo vishida shida. Mamangu akaona tu heri aingilie biashara ya kuuza pombe, akauza mnazi hapo, tusaidiana mimi na yeye, maana tulikuwa na otherwise. Akauza mnazi, tukaishi tu hivyo shida shida. Sasa ile harakati ya kuuza mnazi, si lazima tukuwe na ile customer relation, so ikabidi mimi kama mtoto wa kike hapo kwa hiyo biashara nianze kuwa na relation nzuri na wale customers nini hivyo. Ikawa wananikaribia sana, tukaanza mazoea mazoea, wananitaka. Nikatokea kupendana na mmoja, alinitongoza nikamkubalia, singeweza kukataa, nilikuwa kwa shida hiyo wakati. Kaona pia ni mtu anakwenda pale kila wakati anatupromote, tunaweza saidiana kimaisha. Yaani nilikuwa mdogo, lakini hivyo hivyo kwanza maisha. Nikaanza maisha na huyo kijana, akaniambia atanioa.
Ulikuwa miaka ngapi?
That time nilikuwa na miaka, yes, ilikuwa kama miaka 15, 15. Akaniambia tutaanza maisha hata kama mimi nilikuwa mdogo kwake. Sasa mimi nikaamini, nikakaa akilini hivi. Hata mama yangu alikuwa anajua. Nasaidia na mamangu, baadaye naenda kwa huyo kijana tunaishi hapo sote. Bahati mbaya ama nzuri nikashika ujauzito wake. Sasa mimi nikajua atanioa, tuanze familia hivyo. Sasa venye nilikuwa nimepanga haikutokea kwa hivyo. Akaniacha kwa wakati mgumu, hata sikumuelewa alipotea wapi, alikataa tu hiyo mimba. Sijui ilikuwa imepangwa hivyo, mimba ilikuwa yake lakini alikuja akakataa. Sasa mimba ilikuwa yake sababu mimi niko na rafiki na customer wangu wengi pale. Akaja akakataa. Sasa akaniacha hivyo mataani. Hata kutoka wakati sikumwona tena akirudi hapo kwa hiyo biashara yetu. Hivyo ndo alipotea. Nikalea mimba yangu hapo, mamangu akinisaidia. Ilipofika muda wa kujifungua nikajifungua, tukaendelea hapo na maisha hivyo hivyo. Huku tuko na mtoto wangu mdogo, mamangu, mimi, tunasukuma gurudumu hivyo hivyo na maisha. Huko bado kuwa nauza huo mnazi. Tukaendelea hivyo. Mtoto akawa mkubwa, akaanza kuishi na mamangu, mimi nikajitenga kidogo hapo na mamangu, nikawa namwachia yeye. Napiga piga kazi zangu zile za mtaani, kibarua kufuafua. Nikikosa narudi kwa mamangu, tuendelee hapo kuuza mnazi. Nikipata kibarua naenda fanya, nikiendelea hivyo na maisha. Mtoto nikamwacha kwa mamangu sababu kile kibarua nisingeweza kufanya niko na mtoto wangu. Tukaendelea hivyo kusukuma maisha. Mtoto wangu akawa mkubwa. Alikuwa mkubwa akafika kipindi cha miaka kama 14. Akifika miaka 14, hapo nikapatana na mtu mwingine sasa kwa hiyo hiyo biashara ya mamangu tena. Patana naye pia alinidanganya kama ule wa kwanza, tuseme alinidanganya. Maana nilianza urafiki na yeye, akiniambia atanioa pia yeye. Mwisho wa kwisha nikaja nikashika tena ujauzito. Kushika ujauzito, yeye pia akakataa.
Sasa nikaona sijui ni kurogwa, sijui sikuja, yaani si majaliwa yangu, hata ilikuwa ni nikaona mimba sasa hivi sitalea. Maisha yenyewe ni magumu. Mtoto mama yangu bado ananitegemea mimi kwa sababu sina mtu mwingine. Mimi nikaona tu hiyo mimba, tukashauriana na mama yangu akasema nitoe. Nikatoa hiyo mimba. Nikaondoka kabisa hapo kwa mamangu, nikamwacha tu mtoto akifanya biashara yake, mimi nikaondoka kabisa. Na niliona kila nikija pale napatana na mwingine tunadanganyana, nikaondoka. Kuondoka sasa nikaenda nikatafuta maisha kivyangu. Huko nafanya kazi vyangu, pesa anamtumia mama yangu, analea mtoto kule. Kaishi hivyo hivyo kama muda kiasi huo huo mwaka, lakini haukuisha, nikapatana na mwenye sasa alikuwa amenioa sasa kihalali, ni mume wangu. Tukaanza maisha pamoja pia yeye. Kwa vile nilimpata nje, nikaamini Mungu pengine amenipangia sasa huyu atakuwa mume wangu. Mume wangu akanambia ataka ajue wazazi wangu, akampeleka kwa mama yangu akamuona, akamwambia anataka kunioa. Ikabidi sasa aende kule nyumbani kwetu tulikozaliwa bara, huko Taita. Akaenda akatoa mahari, manake kulikuwa na mjomba wangu ambaye ni ndugu yake mamangu. Akaenda akatoa mahari, manake isingeweza kuchukuliwa na mama peke yake. Akona alipotoa posa nikaoleka. Nikaona maisha yangu sasa yameanza kuwa vizuri. Kaoleka na mwanamume, alikuwa mwanamume mzuri, alinifanyia kila kitu chenye nataka, alinipenda, alinithamini kama mke wake. Tukaishi na yeye. Hizo mambo yote sikuwahi mwambia ati maybe nini ilitokea huko nyuma. Yeye chenye alikuwa anajua ni kuwa sina baba. Babangu halali alikufa. Nilikuwa naye tu ni mama. Mama na mama alikuwa ana yule mtoto wangu. Sasa yule mume wangu alijua yule mtoto ni ndugu yangu mdogo. Sikuwahi mwambia ukweli. Tukaishi na huyo mume wangu 5 good years. Tulipata mtoto. Hata sasa mtoto wangu ana miaka 2. Kwa bahati mbaya ndio vile alivyotokea, alipokuja kujua ukweli sasa ndio mambo yote aliishia hapo.
Alikufanyia nini jana?
Alipojua ukweli hiyo jana, alikasirika sana, kwa nini nimemficha mambo yote. Sikuwa na la kufanya, nilijaribu kujitetea kwa uwezo wangu nikimweleza ukweli, lakini hakutaka kunielewa. Aliona mimi ni muongo, mdanganyifu, siaminiki tena.
Mlimaliza aje kufuata jana? Sasa vile mlirudi kejani.
Alisema hataki tena, hataki kabisa, hataki hata kusikia jina langu. Siwafuati na maisha yake. Ikabidi alipoondoka mimi nikamfuata hivyo hivyo kilazima lazima, hata kama hakutaka kunisikiza. Kufika nyumbani nikapata amechukua vitu vangu vyote amevitoa nje. Hataki kunisikiza kabisa kabisa kabisa, amekataa katakata. Kila kitu yangu nje na akanifukuza, akaniambia ondoka, rudi kwenu, sikutaki tena. Maana umenificha siri nzito yenye hata sikutarajia. Nikachukua vitu vangu vyote vya ambavyo amenitolea nje, sikuwa na la kufanya. Nikaenda kwa rafiki yangu. Rafiki yangu anaitwa Amina.
Huyu mmoja.
Huyu mmoja tulikuwa naye. Nikaenda kwa huyo. Ndio mpaka sasa naishi hapo kwake nikitafuta kimaisha, nione kama Mungu amenipangia nini mbele. Maana yote ni mipango ya Mungu huko nyuma. Nilikuwa najua nimerogwa. Yaani hata sielewi nini mbaya mimi. Pengine ni hivyo ndio imepangwa, lakini mimi nikaona tu ni mipango ya Mungu. Ibidi tu nikubali. Kwa imeshatokea, imeshatokea na tuingie yajayo. Mume wangu Mume wangu ndio yuko na huyo mtoto sasa.
Na mtoto?
Atalipia mtoto. Amesema tutakulea yeye na familia yake. Wazazi wake yeye wako hai. Hivyo ndio ameniambia.
Labda unaweza mwambia nini saa hizi kama anatizama?
Kiukweli mume wangu nampenda sana, nampenda tena sana, na niliyomfanyia seti ilikuwa ni makusudi, ni changamoto huko nyuma, ndio maana yote akatokea. Hata kama amekata kunielewa, lakini ajaribu kunielewa, sikupenda kwangu.
Aregeshe moyo wake nyuma aje tule mtoto wetu. Sikutegemea itakuja kuwa hivyo. Alifanya kila kitu. Uaminifu ndo nilivunja, maanake sikutimiza chenye nilikuwa nafaa kufanya. Nikimwambia ukweli, lakini angenielewa bado. Hata nikimwambia ukweli angenielewa. Lakini kwenye imefikia naona tu nikwambia tu ukweli kwenye uliko, unisamehe. Unisamehe sana, nakupenda sana mume wangu.
Ladies and gentlemen, this one very sensitive story, ndio maana hata siulizi maswali mengi na sitaki a lot of clarifications. Even any wise person can know where the truth lies. And it's quite unfortunate she was not privileged to grow as some of us did, as some of you did. Not all of us come from the same background, and sometimes when life is tough, it can push you to do things that you cannot do. This is a young mother, not of one but two, who has attempted many marriages with the hope that maybe things will be brighter from the other side. Nature robbed her future, but I want to promise you one thing if you're watching this, sitatoka Mombasa until personally, with my team, I'll ensure I go through and I go to that man. We will talk, we will have conversation. Sitatoka hapa Mombasa hadi nihakikishe kila kitu imeenda salama. Hiyo ndo kazi yangu and I'll be feeling very guilty if I fail to bring these two together. She did not cheat. She's genuine, very humble, very polite. She was born with the hope of becoming someone big, someone great, but in along the way, along the lane, anything can happen. It's not our wish. So those who are judging her, it's not our wish. And that is why I was asking you, and I started by beginning, I began by asking, that is, at what time should you be honest? It can be easy as you think commenting is, but when you're in the same shoes, it's tough. Stay tuned. I must look for that guy and I must look for this lady as well. I have their contacts bado. Nitawaleta pamoja, tuzungumze, naelewa story yako na nakwambia pole sana, and I'll try my best they get back together. Otherwise, thank you for coming. Bado tuko tuned, unanipigia simu in case of anything. Kitu unachokosa kabla uende nyumbani ama kabla umake any bad decision. Tuko bado na wewe kwa hii matembezi, bado niko hapa Mombasani kama wiki 2. Nitahakikisha, tafadhali, nitahakikisha niache kazi.
Nashukuru.
Usifanye kitu yoyote ya ujinga, usikuwe na stress, keep in touch. Kosa chochote, wewe tupige tu simu, bado tuko na wewe.
Sawa.
Otherwise, guys, I'm keeping you updated. See you when you see us. Adios.